Mahali nilipo ni shimo, ni shimo, unyooshe mkono uniongoze. Mahali nilipo ni kichaka, unishike mkono uniongoze. Maana umesema wakutumainiao wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatayarika. Umesema wanaokungoja wewe utawapa nguvu mpya, watakwenda kama tai, they will fly above the storms, because they will know God is our strength. I remember those days wakati Peter akitembea juu ya maji, imani yake ilikuwa ni ndogo, akaanza kuzama. Lakini Peter akatambua wewe Bwana peke yake ndio waweza kumwokoa. Akanyoosha mkono wake na ukanyoosha mkono wako, ukamshika Peter ukamwokoa. Akiwa katika kuzama, akiwa katika kumezwa na maji, ukamwongoza mahali pazuri. Ukuwe na mimi tena Bwana, ukuwe na mimi Jehova, unishike mkono, unishike mkono.
Ukue na mimi tena, ukue na mimi tena, Bwana ukue na mimi tena, ukue na mimi tena, unishike mkono, uniongoze mahali Bwana pazuri, unishike mkono, uniongoze mahali Bwana pazuri. Kwa maana ni nani Bwana ajuae hatima yake? Kwa maana ni nani huyo awezae kwenda kwa uweza wake? Kwa maana ni nani huyo anayejua kwa uweza wake? Kwa maana ni nani Bwana anayeweza kushinda kwa uweza wake? Ni nani Bwana anayejua kutenda mambo kwa uweza wake?
Nawe Israeli, mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu.
Rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia, wewe u mtumishi wangu. Nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, watakuwa si kitu na kuangamia.